Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ya, kwa wapenzi wa boxing nchini Tanzania, ukweli kabisa mkiona sura hii mnajua kwamba kuna kazi inakuja. Na uwaga Kaike Promotion uwaga haina kazi mbaya. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kufungua mwaka 2021 mji Dodoma. Mheshimiwa Rais anasema kwamba jiji limeshahama Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunapeleka fursa kule ya boxing, na kitu cha kwanza kabisa kufanyika katika mji wa Dodoma, tunapeleka mechi ya kimataifa ambayo itakutanisha King, mimi namtoa ufalme. Huyo ni King wa Wazalamu na King wa maboksa. Kwa hiyo tunampeleka Morogoro na ni Dodoma Dulla Mbabe kwa ajili ya fight yake ya kuitetea nchi yake ambayo itamkutanisha yeye na Daniel Wanyonyi, bondia ambaye mara ya mwisho amepoteza nchini Urusi. Pambano hili ni gumu na tunapeleka kwa sababu tupeleke zawadi kwa kuwapongeza waheshimiwa wote waliochaguliwa kuingia katika jengo kubwa kabisa la Bunge. Tunawapelekea fursa hii kwa sababu mara nyingi mapambano yanafanyika Dar es Salaam, hamwezi kutoka kwenye shughuli zenu kufika. Sasa kwa sababu mko bungeni, tumewaletea rasmi kuhakikisha Mtanzania anatetea taji lake na kuitetea nchi yake mikononi mwenu. Na tunategemea kwa sababu tuko kwenye maendeleo ya kumuomba Mheshimiwa Ndugai awe mgeni rasmi, ndio atakayemvalisha taji Mtanzania, mimi nategemea atakayeshinda. Lakini kwa ukweli kabisa hili ni tukio kubwa kabisa linalofanyika Dodoma kwa mara ya kwanza. Mabondia hawa ni mabondia majemedari mimi nawaita, kwa sababu mabondia wanaocheza fight hii wote ni machampion. Yani manake kwa lugha nzuri kabisa, kwa sababu tumeambiwa tuongee Kiswahili sana, ni mabingwa. Dulla Mbabe ana mikanda mitano, Daniel Wanyonyi ana mikanda mitatu. Kwa ni machampion ambao najua kwamba siku hiyo
Cha kwanza kwanza namshukuru Mungu, niko salama, niko poa na uzima mwingi, na naipongeza pia Kaike Promotion kwa kuandaa event kama hii na kwenda kuendelea kucheza katikati ya mji wa Tanzania ambaye Dodoma kwa sasa ni makao makuu. Yaani kwamba sitaki kuambia Watanzania anafanya nini, ila nina maswali takribani mawili au matatu kwa mkurugenzi Kaike Promotion, aidha meneja masoko wake, kwamba mnamleta Daniel Wanyonyi, kwanza anaruhusiwa kuua ulingoni, na akifa unampeleka na nini, pikipiki, guta au trekta, ambulance ipo.
ambulance ipo
Basi cha kusema kwa sisi Waislamu nasema inshallah tukutane tarehe 26 pale Dodoma.
Dodoma kitawaka. Kadhalika kutakuwa na mechi za utangulizi ambayo mimi nasema pia ni machampion wengine. Kuna Cosmas Cheka, bondia ambaye anamiliki mpaka sasa mikanda minne, anakutana na Salumu Chazama Junior. Huyu ni mwanajeshi ambaye sasa hivi anasomea komando. Kwa hiyo tunategemea tutaona vitu vya ajabu. Mimi sijui, lakini najua gloves na ringi ndio itakayeamua.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi sasa, napenda kushukuru kampuni ya Kaike Promotion ambaye ni meneja yangu. Pia napenda kushukuru watu wote walionizunguka kwa kuweza kupata hata mechi hii. Nadhani Dodoma hii ni mara tatu mimi naenda kucheza mechi. Kisha kwa uzoefu na Dodoma. Napenda kuambia washabiki, wapenzi wote wa boxing kwamba niko fiti. Najua muda mwingi wananikosa kwenye boxing, wanakuwa niko busy, lakini sasa nimerudi, mechi tatu sana nacheza mfululizo. Niko fiti na nimeweza kuwa fiti mara mbili na mwanzo. Najua kitu gani nilichokuwa nakosa, lakini napenda kuambia washabiki, wapenzi wote wa boxing kwamba waje Dodoma, waje kuona Cosmas Cheka kitu gani cha kufanya, naweza kumfanya mpinzani wangu Charles Chazama, hata tazama kwao huko kwao, lakini kote hawezi kutazama kwa tamasha kitu gani cha kufanya kama kumfanya mwenzake. Na asilimia 100% mazoezi yangu anayofanya chini ya kocha yangu Daudi Mwamuzi na watu wangu wote wanaonipa kampani kubwa kubwa kubwa. Niko fiti na niko safi mpaka hivi ninavyoona hivi sasa.
Cosmas, bado unatrainiwa na Stam au umeachana naye?
Stam kwa sasa kwenye upande wa physical, Stam yuko na timu ya Mwadui. Kwa hiyo kwa sasa tuko na goalkeeper wa zamani wa Yanga da African Nyarusi, nadhani watu wengi wanamjua yeye, yuko kwenye upande wa physical. Nadhani Nyarusi mnamjua na mnamjua jinsi alivyokuwa fit kwenye upande wa fitness. Nashukuru Mungu kwamba wamejitoa. Unajua mtu akishajitoa lazima umuoneshe kitu ambacho unaweza, kitu gani ambacho anachokifanya na uweze kukifanya vizuri. Namshukuru Mungu ananisimamia vizuri mpaka hivi sasa. Na nakwambia hivi leo asubuhi tumetoka kukimbia na mvua ikiwa inanyesha, tumetokea mbali sana.
Siwezi kuambia wapi, kila mtu mwenye anaweza kuhitaji aingie kwenye mtandao wangu ataona nikitokea. Asanteni sana.
Kwa ni mapambano ambayo itakuwa ya kimataifa ambayo yatakuwa tunaitetea nchi yetu pale Dodoma na tumewapelekea wenye serikali yao makusudi kabisa. Pia pambano jingine la kimataifa litakuwepo kati ya Kulwa Bushiri, atakutana, atacheza na Dalvod Okola, huyu ni bondia kutoka DRC. Kwa hiyo kutakuwa na mapambano ya kimataifa matatu ambayo mabondia hawa watakuwa wanaitetea nchi yao Tanzania. Mimi nataka niwaambie na niwaombe wapenzi wa boxing wote Tanzania, njooni Dodoma, tuhakikishe kwamba mabondia wetu tunawashangilia na kuwatia moyo ili waitetee nchi. Akishinda Dulla King tayari tumeshinda Tanzania, akishinda Cosmas kadhalika. Kwa hiyo tujitokeze kwa support katika ukumbi wa Royal Village, ukumbi classic una kona zisizopungua 7, yani ngazi zile kila position za kukaa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mujarabu kabisa, ukija pale huwezi kupata shida kuangalia kwa sababu ulingo utakuwa chini hapo. Kwa hiyo utakuwa unaona kitu ambacho huwezi kujutia. Katika mapambano kuna mapambano ya utangulizi. Kuna dada anaitwa Agnes atakutana na Dorothy. Hawa ni upande wa kina mama kuhakikisha kuambia wabunge wa kike pia wapo. Nafikiri wajue kwamba mwanamke akiwezesha anaweza. Watakuja pale watacheza ku present box kwa upande wa wanawake.
Naitwa Dorothea Teddy Mboto. Nimejiandaa vizuri na gemu yangu, japokuwa mpinzani wangu nilicheza naye mara kwanza akampa ushindi, ila safari hii mapema tu raundi ya pili TKO.
Sogea
Sina mengi sana kuongea zaidi ya kazi kazi.
na unaenda kurudiana naye mpinzani wako, lakini mara ya mwisho unakumbuka kilichokupoteza.
Narudiana naye tena.
Je, umeenda kufanyia mazoezi jambo lilokukosti ukapoteza mchezo uliokutana naye wa mwisho?
Ya, niko vizuri sasa hivi, nimejiandaa tu vizuri na imani sitopoteza kama nilivyopoteza mara ya kwanza.
Unatuahidi nini sisi wakina mama?
Nawaahidi mje tu kwa wingi, sapoti yenu inahitajika kama wanawake wenzangu.
Bila kusahau kutakuwa na mapambano makali kabisa. Paulo Kamata, bondia anayojifanya slow but sure, anakutana na Juma Misumari. Mimi najua kazi itafanyika. Juma Misumari ni bondia ambaye kazi yake mnamjua. Kwa hiyo ni mapambano nategemea kwamba watu hawatochoka kuangalia wakiwa pale na wakipata burudani ya boxing.
Naitwa Paulo Kamata, mbabe wa Ukonga pamoja na Dar es Salaam mzima, mtoto kutoka Ziwa Victoria, Tarime. Nashukuru Mungu, nipo vizuri, nipo salama na namshukuru sana Promota Kaike kuleta hii mechi. Nadhani anajiita sijui Juma Msumari, kazi anayo. Kusema kweli mimi sijawahi kumwachaga mtu, mimi kazi yangu ni kuzimisha watu ulingoni. Mtoto mdogo mzuri kama huyu nadhani raundi ya pili, raundi ya tatu sidhani kama atachukua. Nimejiandaa vizuri na kocha wangu ananisimamia mazoezi. Kwa kitu ambacho nashukuru Mungu. Na kingine, watu wote wa Dodoma wale ambao wanajiita Wajaluo, mimi nao ni mmoja wao Mjaluo, natakiwa mje mtoe support. Nataka ule ukumbi ije jae, mje muangalie kazi ambayo naenda kufanya kwa Juma Msumari, mtoto kutoka Morogoro. Kitu ambacho nawaambia washabiki, mje kwa wingi muangalie vituko ambao Paulo Kamata anaenda kufanya. Mtoto mdogo Juma Msumari, mimi ndio mbabe wao. Chipskizi kama hapa mimi ndo napenda kuwarudisha chini. Kwa hiyo msijali, washabiki mje kwa wingi. Asanteni sana.
Naitwa Juma Msumari. Kwa jina naitwa Juma Rajabu au ukipenda aka naitwa Juma Msumari. Nimejiandaa kwa kutosha. Siongei mengi juu ya treni, ya treni kwa kutosha kiufupi. Kwa hiyo ninashukuru sana kukaribisha kama hivi na mimi kupata nafasi kama za hivi za kucheza kidogo. Nashukuru, napenda kuwashukuru Kaike Promotion kwa kunisababisha mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, kama yeye akaongea kwamba napenda kurudisha nyuma watoto kama sisi, basi mimi damu changa nipo kwa sababu yake. Nimejiandaa na uhakika wa kutosha. Muandae stage tu siku hiyo. Mimi siongei mengi, akimaliza raundi ya pili au ya kwanza akimaliza yeye mwanaume.
Kutakuwa na pambano lingine la Gent. Huyu anakutana na Fred Sayuni, bondia mwenye mapambano karibuni 46, mkongo huyu jamaa anakutana na dogo ambaye naye chipkizi akiwa mapambano 16. Kwa shughuli itakuwepo.
Majina naitwa Fred Sayuni, nadhani mapromota wanajua, watu wengi wanajua. Kwa kweli muda mrefu sijapigana ngumi na ni boksa mkongwe. Sasa nataka nionyeshe watoto ujue wanadharau na watu wafundishe ngumi kama wajue ngumi inachezwa vipi. Kwa kweli sitaki kuongea mengi sana, lakini najua nimejiamini, nimefanya mazoezi ya kutosha, nipo vizuri yani. Njoeni Dodoma muone navyoonyesha mchezo, nami nataka nirudi kama zamani, kwa sababu muda sijapigana. Muda sijapigana, kwa hiyo nataka nionyeshe sasa kiwango kimerudi. Kwa hiyo naomba washabiki wangu wote mje kwa wingi, mjipange mje Dodoma. Uza hata suruali upate nauli uje kuangana kumpiga mtu.
Bali Hamisi Mwelange au ukipenda unaweza kaniita Jenti au Danger Boy. Huyu hapa naenda kumwachisha ngumi kama nilivyomwachisha Juma Afande. Yaani nina uhakika kabisa naenda kumwachisha ngumi. Nitampiga ninavyotaka na nitachagua mimi nimpige raundi ya ngapi. Sitawaambia nampiga raundi ya ngapi. Ila nitampiga ninavyotaka na raundi nitakayoamua kumpiga basi naamini kabisa hatotoboa. Nimejiandaa vya kutosha chini ya makocha wangu Paul Ilanda na Simon Ponela, wameandaa vya kutosha. Na hamu ya kupigana, hata leo niko tayari. Nimejiandaa muda mrefu sana. Mwenzake Baina akatokea mbavuni kakimbia. Sasa huyu aliokanyaga atakalikuta. Naamini kabisa raundi 8 haziwezi kuisha. Asanteni.
Mimi napenda kuambia kwamba Kaike Promotion hatubahatishi, kazi yetu ni nzuri. Leo nimekuja na mabondia hapa. Lengo kubwa si jingine, kuwatambulisha kwamba tumeanza rasmi na mwaka huu tutakuwa na mapambano yasiyopungua matatu. Tumeanza la kwanza Dodoma, la pili tutaambia baadaye. Naomba nimkaribishe meneja wangu hapa. Huyu ni upande wa ndo anasababisha mpaka sisi wote tuwepo. Maana mimi sasa hivi niko busy.
Ili tuendelee kunyanyua vipaji kwa mabondia wetu pamoja na watu tofauti ambao wanapenda mchezo wa ngumi, lakini wanafikiri mchezo wa ngumi kwamba hauna maslahi. Sasa wawekezaji wakitokea kwa nguvu, wakatupa nguvu, watu watamuona kesho Dulla Mbabe anamiliki ghorofa mjini. Watu wanajua yes, kweli ngumi inafanyaje? Inalipa. Lakini kama hatutopata wadhamini na serikali imeshatia mkono wake kwamba sisi tuko tayari, kwa hiyo tunasubiri ni wadhamini kujitokeza na milango iko wazi, Kaike tunapokea mdhamini yoyote muda wowote, tusonge mbele. Karibuni sana tarehe 26 katika Night of Champion katika ukumbi wa Royal Village Dodoma. Dodoma kimewaka, Dodoma kinawaka kama vile pilipili inavyowasha mdomoni. Karibuni sana, karibuni sana Watanzania Dodoma. Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.